Kwa siku ya leo tumefika hapa katika bwawa la Kidunda tukiwa na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuangalia utekelezaji wa mradi huu wa bwawa la Kidunda. Bwawa hili linatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa gharama ya zaidi ya bilioni 336. Bwawa hili kama ambavyo tunavyoiona ujenzi unaendelea na hadi kwa sasa tuko zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji wa bwawa hili. Bwawa hili kama ambavyo mnafahamu kwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kumekuwa na changamoto wakati mwingine hususan wakati wa kiangazi wa upatikanaji wa maji. Bwawa hili liko katika mkondo wa mto Ruvu ambao ndio chanzo kikubwa cha maji katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambao ni zaidi ya asilimia 87 ya maji yote yanayozalishwa katika eneo hilo la huduma yanategemea mto Ruvu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika miaka ya nyuma ya kupungua kwa kina kutokana na hali ya hewa cha maji katika mto Ruvu, imekuwa ikileta madhara makubwa katika uzalishaji wa maji na kuathiri upatikanaji wa huduma ya maji kwa ajili ya shughuli ya binadamu pamoja na kiuchumi katika maeneo hayo. Katika kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha muda wote kunakuwa na maji ya kutosha katika mto Ruvu na hivyo kusukuma maji ya kutosha katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, serikali ikaamua kujenga bwawa hili, na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190. Kwa hiyo makusudi makubwa ni kuja kuhakikisha hata katika kipindi kile ambapo kunakuwa na changamoto ya ukame kama ambavyo imejitokeza katika miaka ya nyuma. Wote mtakumbuka mwaka 21, 22 tuliingia katika changamoto hiyo ya kupungua kwa maji na hivyo kuathiri uzalishaji wa maji. Katika kutatua hilo, ndio maana bwawa hili lipo na litasaidia katika kipindi hicho kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani yanaendelea kupata huduma ya maji.